Namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anavyosema na wewe. Namna gani ambavyo Mungu anavyosema na wewe. Jana tulijifunza tukagundua ya kwamba kiukweli yupo Mungu ambaye amehusika kabisa na uumbaji wetu. Sasa leo kwa dakika chache nizungumze namna gani basi tunavyozungumza na huyo Mungu. Jana ukikumbuka ya kwamba nilisema kwamba Mungu ndiye muumbaji. Nikasema ukienda kwa Waislamu wao wanasema Mungu alisema kun fayakun, kuwa ikawa. Lakini kwenye swala la uumbaji wa mwanadamu Mwenyezi Mungu hakusema kun fayakun, bali alichukua mavumbi ya ardhi akayafinyanga, akayatengeneza, kisha akampulizia pumzi ya uhai mwanadamu akawa nafsi hai. Sasa hiyo ni kwenye Biblia. Lakini ukienda pia kwa marafiki zangu Waislamu, na wenyewe pia wanaamini kama Biblia ilivyosema. Wao wanasema walakad khalaqna linsana, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji wa mwanadamu, fi sitat ayami, aliyeumba kwa muda wa siku sita. Na anasema walijin na majin halaknau, tuliwaumba min kablu, kabla yao, minaru samum, kwa moto wenye joto kali. Kwa hata ndani ya Qur'ani yenyewe inakubali Biblia kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alimuumba Adamu. Sasa alipomuumba Adamu, Biblia inasema baada ya uumbaji akamchukua Adamu akamweka kwenye bustani ya Eden, kisha akamtengenezea mwanamke ambaye anaitwa Hawa. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akampatia Adamu maelekezo. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na Adamu ana kwa ana. Maana Biblia inasema wakati mwingine Mwenyezi Mungu alikuwa anatoka mbinguni anakuja kwenye bustani ya Eden anasema na Adamu na Hawa. Hasa akampatia maelekezo. Kwenye bustani aliumba miti miwili ya muhimu sana. Mti wa kwanza wa ujuzi wa mema na mabaya, alafu mti wa pili ni mti wa uzima. Akamwambia Adamu, ukila matunda ya mti huu hakika Adamu utakufa. Adamu akamkosa Mola wake. Baada ya Hawa kudanganywa na shetani, akatoa tunda, Hawa akala, akampelekea mumewe naye akala. Hasa kawaida ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kushuka kwenye bustani ya Eden na kusema na Adam ana kwa ana. Hasa baada ya kula hili tunda, maandiko ya Biblia yanasema Mwenyezi Mungu kama kawaida akashuka kwenye bustani ya Eden. Aliposhuka Adam akakimbia. Maandiko yanasema akaenda akajificha. Kwa nini? Kwa sababu amekula tunda aliloambiwa usile. Kwa hiyo mahusiano ya Adam na Mwenyezi Mungu yakakatika kwa sababu ya kula tunda ama kutenda dhambi. Sasa hapa hakuna tena kuzungumza na Adam ana kwa ana, maana tayari dhambi imeshaleta utengano kati ya Adam na Mwenyezi Mungu. Sasa swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza, kama sasa mahusiano ya Mwenyezi Mungu na Adam yamekatwa, hakuna kuonana uso kwa uso, namna gani sasa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azungumze na Adam? Maana tayari uhusiano wao umeshakatwa kwa kula tunda. Hapa hawaonani tena ana kwa ana. Namna gani sasa huyu Mwenyezi Mungu azungumze na wanadamu? Nini alichofanya? Kwa sababu yeye ni mwenye rehema, akafanya jambo hili. Kitabu kile cha Biblia, Hesabu sura 12 na fungu la 6. Hesabu sura 12 na ile fungu la 6. Nini ambacho Mungu alikifanya baada ya mahusiano yake kati ya mwanadamu na yeye kukatika kwa sababu ya dhambi?
Kitabu cha Hesabu sura ya 12 Fungu la 6, Biblia inasema ya kwamba kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Sawa. Linasemaje? Ndiyo. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu,
Akiwapo nabii kati yenu,
akiwepo nabii yeyote kati yenu, mimi Mwenyezi Mungu nitajifunua kwake katika maono,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
tena nitasema naye katika ndoto.
Fungu la 7.
Ishia tu hapo. Biblia inasema kwamba akiwepo nabii kati yenu, mimi Mwenyezi Mungu nitasema naye katika maono, nitasema naye katika ndoto. Hasa Mwenyezi Mungu alipoona mahusiano yake na Adamu yamekatika kwa sababu ya kula tunda, hawaonani tena uso kwa uso, ndipo Mwenyezi Mungu akasema, basi miongoni mwenu akiwepo nabii, mimi nitasema naye. Baada ya kusema naye, yale maneno nitakayomwambia atawaelekeza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mwenye rehema akachagua manabii, akawaeleza mambo yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anasema na hawa manabii, yale mazungumzo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anasema na hawa manabii, yale mazungumzo yakakusanywa pamoja. Yalipokusanywa pamoja, ikapatikana kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Kwa yale mazungumzo yote ambayo Mungu alikuwa anasema na manabii, yote yakakusanywa, yakapatikana kitabu ambacho kinaitwa Biblia. Sasa sikiliza, ilipatikana Torati ambayo ukienda kwa Waislamu wao wanaikubali kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Halafu ikapatikana Zaburi na manabii. Halafu baadaye ikapatikana Injili. Sasa cha kushangaza sana wapendwa wa maeneo haya Shimbi Kati ni kwamba hata ndani ya Qur'ani yenyewe inatambua ya kwamba Mungu alipokuwa anazungumza na manabii, yale yaliyokusanywa ikapatikana vitabu vitatu ambavyo viko ndani ya Biblia. Cha kwanza kabisa Torati, cha pili Zaburi, cha tatu Injili. Sasa sikiliza, ukienda kusoma ndani ya Qur'ani utagundua ya kwamba hata yenyewe inatambua hivi vitabu vitatu aliteremshiwa Musa na Daudi na Yesu, ambaye kwa Waislamu wao wanamuita Nabii Isa alayhi salam. Ukienda ukisoma katika sura ya 4 aya 163 ambaye anasema wa Yunusa na Yunus, wa Haruna na Harun, wa Suleimana na Suleimani, wa Kainan Daudan Zaburan, na Daudi tukampa Zaburi. Kwa Daudi akapewa Zaburi. Lakini baada ya Zaburi, baada ya Torati ikaja Zaburi, baada ya Zaburi ikaja Injili. Bia Isa ibn Maryam na Isa bin Maryam wa Kaina li Injilan, akapewa Injili. Kwa Nabii Isa ama Yesu Kristo akaleta Injili. Kwa ndani ya Qur'ani yenyewe inatambua huo mkusanyiko wa hivyo vitabu vitatu ambavyo vikikusanywa kwa pamoja tunapata neno Biblia. Hasa Biblia, nini maana Biblia? Neno Biblia ni neno la Kiyunani ambalo Biblos, neno hili limetokana neno papyrus. Chimbuko la neno hili au maana yake ni pepa ama karatasi za waandishi. Waarabu wao wakaita aljamia alkitab, mkusanyiko wa vitabu vitakatifu. Kwa hiyo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vitakatifu. Ndani ya Biblia hii kuna vitabu 66. Kwa hiyo hivi vitabu 66 ni mkusanyiko wa maneno ya Mwenyezi Mungu baada ya uhusiano wetu sisi wanadamu kukatika na Mwenyezi Mungu, akaamua alete haya maandishi, alete haya mazungumzo, ili tunaposoma Biblia kwamba tunazungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa njia aliyoitumia Akatumia Biblia ili tuisome hii Biblia kwamba haya ni maneno matukufu kabisa ya Mwenyezi Mungu. Sasa la msingi ni hili. Je, tunaweza kuiamini Biblia? Hebu tuone manabii wawili. Tumuone Yesu, alafu tumuone nabii ambaye anaheshimika na kupendwa katika umma wa Kiislamu ambaye ni Nabii Muhammad. Hawa wawili wanasemaje? Hebu tumsikilize Yesu katika kitabu cha Luka sura 24 aya 44, msomaji. Luka sura 24 na ile aya ya 44, Yesu anasemaje?
Katika kitabu cha Luka sura ya 24 aya ya 44, Biblia inasema ya kwamba kisha akawaambia,
Sawa. Inasemaje? Ndiyo. Kisha Yesu akawaambia,
haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
nilipokuwa nikikaa pamoja nanyi,
nilipokuwa nikikaa pamoja nanyi,
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
niliyoandikiwa. Sikiza sasa, niliyoandikiwa katika Torati ya Nabii Musa
na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Kwamba Yesu anasema lazima niyatimize yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika Zaburi. Yesu ananukuu vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu alimteremshia Nabii Musa, lakini pia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu alimteremshia Nabii Daudi. Kwa hiyo kumbe tunaweza kuiamini Biblia kwa sababu hata Yesu mwenyewe alinukuu maandiko toka katika maandiko hayo ya kale, kitabu cha Torati na Zaburi ya Nabii Daudi. Na haya yaliyoandikiwa, mwinjilisti atakuja hapa jioni ya leo ayalete wazi ni yapi ambayo huyu Yesu aliandikiwa kwenye Torati na Zaburi. Sasa je, Muhammad naye anasemaje? Hebu msomaji, twende katika sura ya 6 aya 154, soma pale. Sura ya 6 aya 154.
Suratul An'am 154.
Sawa. Anasemaje?
Tunasoma kama ilivyoandikwa.
Soma haraka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Msije siku ya kiyama mkasema,
Msije siku ya kiyama mkasema,
hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili
hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili
kabila yetu kabla yetu, Mayahudi na
kabla yetu, sawa, Wayahudi na Manaswara, nasi tulikuwa
nasi tulikuwa hatuna habari yake
hatuna habari yake
waliokuwa wakiyasoma.
waliokuwa wakiyasoma. Nabii Muhammad anasema kwa kweli wanapoitwa Mayahudi Mayahudi, lakini pia kuna neno Manaswara. Maana Manaswara ni Wakristo. Kwa hiyo anasema hivi vitabu viliteremka katika makundi mawili. Sasa vikisomwa kwa mujibu wa aya hii, kiukweli mnapaswa kuyaelewa yale yanayosemwa, ili siku ya kiyama itakapofika msiseme ya kwamba hatukuyasikia. Na vitabu ambavyo viliteremshwa kwa Manaswara wa Kristo ni akina nani? Ni kile Torati ya Nabii Musa, Zaburi ya Nabii Daudi na Injili ya Nabii Isa alayhi salam. Kwa Muhammad mwenyewe anazungumzia hilo. Hata ukienda ukisoma katika sura ya 4 aya 136, hebu soma hapo kwa haraka. Sura ya 4 aya 136
4 Surati An-Nisa 136.
inasemaje?
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake na vitabu vyake
Enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na malaika zake na vitabu vyake
alichoteremsha juu ya mtume wake,
alichoteremsha juu ya mitume wake,
vitabu vilivyoteremshwa zamani,
vitabu vilivyoteremshwa zamani.
na wenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika zake
Sikiza sasa, na wenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika zake, wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na malaika zake Na vitabu vyake na mitume wake.
na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho,
Anasema siku ya mwisho bila shaka
bila shaka amepotea upotofu, upotevu ulio mbali na haki.
Simama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, ama Muhammad alipokea maneno haya akasema ya kwamba kiukweli, amini billah, mwaminini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mitume wake, walikitabihi, na vitabu vyake. Vipi? Torati, Zaburi na manabii na Injili. Kwa hata Muhammad mwenyewe anatambua kwamba siku ya mwisho kiukweli wale ambao hawajaiamini Biblia, ambayo ni mkusanyiko wa maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu ama sauti ya Mwenyezi Mungu inayosema nasi, siku ya mwisho watakuwa wamepotea upotofu mkubwa kabisa. Sasa hebu niende nimalize, maana muda wangu na wenyewe umekwisha. Sikiliza, yako maswali mengi sana ndani ya Biblia ambayo kiukweli nitakuwa na muda wa kuyajibu vizuri sana, ili mashaka yako ulionayo yapate kupotea. Sikilizeni wapendwa wa eneo hili la Shimbi Kati, kwamba Biblia ndilo neno la Mungu, hilo tunapaswa kulisoma. Nafahamu kwamba wako akina baba zangu hapa na mama na dada. Mimi nilipolelewa kiukweli sikuwa nasoma Biblia, na hata dada najua tulikuwa tunasoma nini. Kuna kitabu kinachoitwa Misale ya Waumini, lakini pia Katekisimu. Sasa hivi vilikuwepo, lakini Biblia haikuwepo. Katekisimu sio Biblia, wala Misale ya Waumini sio Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu, ama ni sauti ya Mungu akisema nasi. Hasa katika mikutano hii nitawaambia siri ambazo nilipojaribu kusoma Biblia nikakutana nazo. Hizi siri kiukweli nitawaambia wazi, wanaume na wanawake, baba zangu na mama zangu wa hapa Shimbi Kati, nitawaambieni hizi siri, na siri zingine atazileta daktari na atazileta mwinjilisti, zote. Na ndio maana nawahamasisha kwamba kama hauna Biblia, nenda kanunue Biblia. Katekisimu sio Biblia, wala Misale ya Waumini sio Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yako mengi sana ambapo nilipokuwa nasoma Biblia kiukweli nilikutana nayo, na hayo yalinisaidia sana, na ndio maana wengi sana wa eneo hili wanashangaa, huyu si mtoto wa Mosoi, huyu sikasoma hapa, huyu barabara yake silikuwa hii ya kwenda shamba, sasa leo anasema nini? Njoo kwenye mikutano hii. Yako mengi sana. Hebu niseme kwa ufupi nimalize. Sikiliza uajabu wa kitabu hiki. Uajabu wa kitabu hiki, nisome aya mbili tu hivi nimalize, na mwinjilisti asimame hapa, maana muda umekwisha kabisa. Uajabu wa kitabu hiki cha Biblia ambacho nikisoma na nikaelewa yale yaliyoandikwa humu. Biblia ina uwezo wa kubadilisha maisha ulionayo. Wengi wanaelewa, hata dada anafahamu kwamba Biblia imenibadilisha. Bwana asifiwe sana. Neno limenibadilisha, sikuwa hivi mimi. Kwanza kabisa anafahamu mimi nilikuwa ni mnywaji wa mbege sana, lakini sivyo tu, nilikuwa ni mnywaji wa banana zilipokuja tena, nasoma darasa la 7, banana nilikuwa nakunywa. Lakini tatu cha zaidi, katika familia ambayo nilelewa, nilikuwa nafundishwa kupika gongo. Tulikuwa tunapika gongo zamani, na mitambo ya gongo ilikuwepo. Dada naelewa. Lakini sasa neno la Bwana limenibadilisha. Haleluya! Kwa hiyo lina uwezo wa kubadilisha maisha yako Ya ulevi. Nilikuwa mlevi, sasa si mlevi tena. Ni nini? Maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu ama sauti ya Mungu. Wale walevi wote ambao kiukweli wameshindwa kuacha ulevi wao waje kwenye viwanja hivi. Neno la matumaini, Yesu anarudi tena, atabadilisha maisha yako kabisa. Hebu nisome fungu la mwisho na kisha mwinjilisti asimame hapa. Msomaji, nisome kitabu cha Ufunuo sura ya 3 sura ya kwanza fungu la 3. Waimbaji wakisogea kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Ufunuo sura ya kwanza na fungu la 3
Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza fungu la 3.
kinasemaje?
Biblia inasema ya kwamba heri asomaye
Ndiyo, heri asomaye
nao ayasikiayo maneno ya unabii huu
nao wayasikia maneno ya unabii huu.
na kuyashika yaliyoandikwa humu,
Sikiliza sasa, na kuyashika yaliyoandikwa humu kwenye Biblia,
kwa maana wakati u karibu.
kwa maana wakati huu karibu. Kwa kumbe, wapendwa dada zangu, kaka zangu, baba zangu, mama zangu, wanaheri sana wale ambao watakaosikia, wale ambao watakaofuata kile ambacho kilichoandikwa ndani ya Biblia. Lakini ukienda ukisoma katika Ufunuo sura 22 anasema mtu yeyote asipunguze wala asiongeze yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Kwa nini aseme hivyo? Anasema hivyo kwa sababu Biblia ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu na watu wa Shimbikati, wanaume na wanawake. Kwa hiyo nenda kanunua Biblia kama huna. Maana unaposoma Biblia asubuhi nyumbani, mchana nyumbani, jioni nyumbani, ni sawa na kusema unazungumza na Mungu asubuhi, mchana na jioni. Karibuni tena kesho. Nitaanza kufunua zile siri ambazo baada ya kusoma Biblia nikakutana nazo. Lazima niwaambukize ninyi akina mama na akina baba na vijana wenzangu, niwaambie kile nilichosoma ni hiki, kimefanyaje, kimegeuza kabisa maisha yangu. Mwenyezi Mungu ajalie, Mwenyezi Mungu awe nanyi. Wa billahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wa hafu minkum, jazakallahu ilaikum. Idha karibina fi hadha al-minbari, mwenyekiti, tusimame tupate dua, na baada ya dua italeta kaswida nzuri sana na hawaimbaji. Baada ya kaswida atasimama mtumishi wa Mungu mwinjilisti Elieza Mwangosi ambaye Mungu amemtumia sehemu mbalimbali, na hapa atamtumia tena. Usikose mkutano hii. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie milele, mfalme wa amani, muumbaji wetu, rafiki yetu, Mungu wetu, kimbilio letu, tunakushukuru sana kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kuruhusu mikutano hii iendelee tena. Asante kwa wanaume na wanawake na vijana na watoto waliofika mahali hapa. Tumejifunza kwamba Biblia ni maandiko yako matakatifu, ni sauti yako inayosema nasi. Ninakusihi sasa tusaidie wale ambao hawana Biblia, tusaidie tununue Biblia tuzisome, maana hiyo ni sauti ya kwako kwetu. Jioni hii ya leo mtumishi wako Elieza Mwangosi yuko tena katika mimbari hii, atasema na mkutano huu. Ninakusihi Bwana, jana ulivyomtumia mtumie tena zaidi leo, ili neno lako la uzima liguse mioyo yetu, neno lako litupe matumaini, maana Yesu unarudi tena. Waimbaji wanapoimba hizi nyimbo zikutukuze, ziguse mioyo yetu. Baba, tunakaa kwa utulivu kuisikia sauti yako kupitia kwa mtumishi wako Mwangosi, na sisi tuko tayari kufuata kile utakachosema nasi jioni ya leo. Neema yako yatosha, Sema nasi sasa kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu abariki sana.